Za Mwanza.
Za Mwanza nzuri kaka. Tumerudi na tunasikia baridi huku kileleni. Sijui Dar es Salaam nyewe vipi huku?
Joto.
Joto, basi sisi baridi ni kali sana.
Sawa Ali, hongera sana kwa kupata alama tatu Mwanza.
Nafikiri hongera hii iende kwa technical staff, iende kwa wachezaji kwa sababu wao ndio wamepambana kwa dakika 90 pale uwanjani na wamehakikisha Young Africans inaondoka jiji la Mwanza ikiwa na alama tatu. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu, tulipongeze benchi la ufundi kwa kuhakikisha furaha inaendelea kubaki kwa Young Africans.
Sawa. Mchezo huu wa jana umetamatika. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Club Africain tarehe 2. Young Africans imejipangaje kuelekea mchezo huu?
Tumejipanga vizuri kweli kweli na kuhakikishia Young Africans inautaka huu mchezo, iwe jua iwe mvua, tunautaka sana huu mchezo, na tusizungumze mengi wakati huu, tunataka vitendo vikadhihiri, tusiweke maneno mengi, tunataka vitendo vikadhihiri. Mashabiki wa Young Africans waliumia sana sana baada ya kukosa matokeo dhidi ya Al Hilal. Wachezaji wote wako tayari kwenda kupambana kuonyesha ni kwa kiasi gani tuliumizwa na matokeo ya Al Hilal. It's football, unaweza kupoteza wakati wowote, lakini respond lazima iwepo. How tumerespond baada ya kutoka kwenye Champions League ndio kitu tunataka tukionyeshe Benjamin Mkapa kwenye mchezo wetu wa awali. Lazima tutumie vizuri faida ya kucheza uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo nakwambia Maalim, this time around tuache maneno, tuache vitendo vikazungumze, na vitazungumza inshallah.
Moja ya changamoto kubwa sana kwa michuano ya Afrika ya kimataifa ni kushinda ugenini. Nyumbani imekuwa ni sehemu ambayo ina advantage kubwa sana kuchukua alama tatu na kuzidi kujiweka vizuri kwenye nafasi ya kuelekea hatua nyingine. Yanga imejipanga vipi kuhakikisha inashinda nyumbani mchezo huu na kule ugenini inapokwenda matokeo yatakavyokuwa basi na yawe?
Sisi tumejipanga kufuzu kwenye hii playoff na kwenda kucheza hatua ya makundi. Nikisema tumejipanga kufuzu kwenye hii playoff, maana yake tuna tahadhari zote kwenye mchezo wa nyumbani na mchezo wa ugenini. Tunajua ukubwa wa Club Africain, tunajua pia ugumu wa kushinda mechi ya Tunis, lakini nafikiri tumeshapata somo la kutosha namna gani ya kucheza dakika 180. Young Africans iko tayari dhidi ya Club Africain na inshallah nimekwambia safari hii vitendo vitazungumza
Mnakwenda kuwakata mashabiki zenu kiu ya kuona Yanga ikishiriki michuano ya kimataifa?
kabisa. Hilo ndio target yetu kubwa na ndio dhamira ambayo tuko nayo. Hapa nyumbani tumekwenda michezo 45 sasa hivi hatujapoteza. Ni ligi ngumu, lakini tumeshaonyesha tuna standard ambayo tumeiset. Kiu ya mashabiki ipo kwenye michuano ya kimataifa. Na this time around tumempata mpinzani ambaye atatusaidia pia kupandisha standard yetu kwa maana ya Club Africain. Kwa hiyo tuko tayari na inshallah kiu cha mashabiki wa Young Africans kitakatika.
Nikurudishe nyumbani Ali. Jana mmecheza dhidi ya Geita Gold pale Mwanza, ushindi wa goli 1-0, alama tatu muhimu. Mnaongoza kilele cha ligi kuu Tanzania bara. Tutegemee consistency kwenye hili swala ama lolote linaweza kutokea mbeleni?
Nafikiri rekodi zinajionyesha. Young Africans tukishakaa pale inakuwa imeisha hiyo. Inakuwa imeisha. Kwa sisi tunatengeneza tu gap, yes.
Moja kwa moja.
Kwa sababu unajua wapinzani ndo kama hivi unavyoona na wao wanachechemea. Kwa hiyo sisi sasa hii focus yetu ni kuongeza gap na kuhakikisha tunazidi kuwa pale juu. Kwa hiyo rekodi zinatufavor. Tukishakaa pale juu basi kushuka inakuwa shughuli kidogo.
Watazamaji wa Yanga TV wanatamani kusikia, tuliwapigia makofi walimu wetu katika mchezo wetu dhidi ya KMC, dakika 43 uwanja ulisimama ukatulaki, mambo yakaenda sawa, lakini mchezo dhidi ya Geita Gold dakika 44, what is next? Kipi kinafuata?
Kwanza niliweke sawa hili kwenye mchezo dhidi ya Geita. Unajua ile game ilichelewa kuanza kwa dakika 2, ilianza saa 10 na dakika 2. Kwa hiyo na pale uwanjani kwa sababu hakuna screen ambayo inaonyesha dakika, kwa hiyo mashabiki wetu wote waliokuwa CCM Kirumba walikuwa wanafuata dakika kwenye simu. Kwa hiyo fika 44, wakati hapa nazungumza na Vice President Arafat, yeye tumekuwa tumeweka stopwatch huku ni 42. Lakini tayari mashabiki wote wana simu ambazo tayari ni saa 10 na dakika 44. Kwa sasa namna unaweza ukasimama ukawazuia wote ikawa ngumu. Wakati washasimama dakika ile 44 kwenye simu, lakini game ile kidogo dakika 2. Kwa maana wako na upishano kama wasema dakika 42 kwenye TV na watu wakasimama na sio 44. Kwa hiyo tumeshaanza kufanya maboresho kutokea pale, sababu nataka ziendelee hizi celebration mpaka dakika 90.
Kwa hiyo tunaanza kufanya maboresho, tutakuwa tuna align vizuri jinsi ya kusimama. Kwenye huu mchezo wa Club Africain tutakuja na staili mpya ya kushangilia. Staili mpya kabisa kabisa. Kesho inshallah tutaitangaza rasmi, nishazungumza na wachezaji wote, nimeshawaambia jinsi ambavyo tuta align. Na hii itatushirikisha sisi mashabiki, itawashirikisha viongozi, itawashirikisha pia mpaka na wachezaji. Watashiriki vipi wachezaji kwenye kutengeneza muundo wetu wa kushangilia? Kesho inshallah kupitia Yanga TV tutatangaza namna ambavyo Young Africans inakwenda kushangilia dhidi ya Club Africain.